Honorable Raila Amolo Odinga, viongozi, the Speaker of the Senate, wajumbe, maseneta. Mimi yangu ni kwanza kutoa shukrani za dhati. Speaker wa Bunge la Nairobi, siwezi kukusahau. Even though salamu alaykum yako ilikuwa nusu nusu. So mimi naweza kutoa shukrani za dhati kwanza kwa baba kwa kututayarishia futari hii. Mheshimiwa Speaker wa Seneti alinukuu kitabu cha Chinua Achebe katika msemo wake mmoja juzi tulipokuwa bungeni. Anasema mtu anavoita jamaa ama jamii katika mlo kama huu sio kwamba wamekosa au wana ufukara ama njaa katika majumba yao, ni kwamba wamekutana ili kujuliana hali na kujenga udugu. So we don't take it for granted that Baba found time to invite all of us to break our fast together katika siku hii muhimu ya kuingia siku 20 ya Ramadhani. Baba, mimi nataka kusema just to add to what Junet said, na Waislamu na Raila Odinga wametoka mbali sana sana. Sisi tulivyokuwa wadogo, huyo Omar Mwinyi alikuwa kwa mwenyekiti wa chama kinaitwa IPK. Am I right? Hao walivyokuwa wanajaribu kutafuta their space kwa demokrasia waligandamizwa sana, walipigwa sana, yeye na Sheikh Khalid Balala. Mwishowe baba ndio alikuja akawabeba. People sometimes ask me, mbona nyinyi watu wa pwani mnasikizana ama mnampenda baba sana? Because there's serious historical background of our relations that not everybody can understand. Unajua sisi watu ya jimbo la Pwani na Raila Odinga tumetoka mbali sana sana. Unajua, mnamkumbuka marehemu Karisa Maitha? Marehemu Karisa Maitha na Professor Rashid Mzee walikuwa kuna by election. An election petition ikaja within a very short period of time, wakaenda by election. Baba came and stood with the candidate of IPK. If I remember well, I think Baba gave him a ticket ya NDP. No, Ford Kenya. And then stood with him. Vita vikali, vita vikali, vita vikali sana. Lakini Baba at that time stood with the people of Mombasa and the Islamic Party of Kenya. So msisumbuke, to undo that relation is not easy. Sasa all of us grew up, first of all, katika siasa zetu, jamii yetu, mambo yetu, tukiwa very close with the family of Raila Amolo Odinga. So msisumbuke sana kutafuta historia yetu. Oh, mbona mnamfuata baba? Tunamfuata kwa sababu yeye ni mwenzetu, ni mmoja wetu na amesimama na sisi kwa hali na mali. So mimi sitaki kusema sana kwa sababu wakati wa swala umefika, nimejienjoy sana. Na baba, we don't take it for granted that you found time to be with all of us. Kiislamu unaambiwa ukifuturisha mtu na sio tajiri au maskini yoyote, unapata ajira kubwa sana. Ile thawabu yangu yote ambaye nimefunga leo imeenda na baba, kwa sababu amenipatia nini? Futari. So baba, tunakushukuru na tunakuombea Mwenyezi Mungu akupatie nguvu, akupatie furaha, akupatie afya, uendelee kutupenda sisi watu wako, uendelee kutulea sisi watoto wako, na uendelee kuongoza taifa letu la Kenya lisonge mbele. Nichukue fursa hii nimkaribishe mtu mmoja mfupi, maneno marefu, mambo yake makubwa makubwa, lakini ni mhenga wa kisasa. Unajua zamani, unajua maana wahenga, mahenga ni wazee wa zamani. Sasa yeye ndio mhenga wa sasa. Sijui kama tupo methali moja leo ama itapita hivyo hivyo. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Seneti, tafadhali karibu useme nasi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Baba, viongozi na ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Kwa sababu ya swala ambayo inakuja nitakuwa mfupi sana kama vile niko kimaumbile. Mwanzo ni shukrani zangu za dhati kwa baba kwa kutualika katika iftari hii. It's very refreshing to once again sit by the side of Baba.
and just tap his wisdom as I was eating. Baba, your love for the people is unparalleled in this country. You have for so many years lived your life for others. I don't remember any moment since I joined politics as a young boy seeing you living for yourself. You've always lived for others. And even today's gathering here is a testimony that you always care about the people around you. I want to tell you one thing, ndugu zangu, kuhusu Baba. Mengi yamezungumzwa na Waziri Joho, lakini nataka niseme hivi. For those who watch the Premier League, there are two celebrated managers. One of them is Arsene Wenger, who was managing the Arsenal team. Now, Arsene Wenger has a lot of similarities with Baba, because Arsene Wenger, when other managers are buying stars, when the window opens, when other managers are busy buying stars, Arsene Wenger will go to some villages and scout and see potential, and he'll pick somebody, groom them, and make them stars. Arsene Wenger will never buy stars, he would make stars. That is Raila Amolo Odinga. For the many years that I've worked with Baba, he doesn't care about how heavy or light the name is. If he sees potential in you, he will pick you and he'll make you a star. I am a living testimony. I am personally a living testimony of that principle that Baba uses. I'm from a family that is not political. In fact, I was the first politician in that family. I had no political shoulder to lean on. I had nobody I could call political godfather. But when I first entered politics in 2007, Raila Amolo Odinga saw the potential in me, held my hand, made me a cabinet minister, stood with me